Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, leo ni siku adhimu, leo ni siku ya furaha kubwa, leo ni siku tunasherehekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaona dunia inavyochafuka na dunia inavyobadilika na inavyopotea. Waislamu tunapopata tabu dunia nzima, mpaka inafika hadi watu wanamkejeli mtume wetu na wanamsema na wanafika hadi ya kumchora. Yote hiyo sababu sisi wenyewe Waislamu tumejidhalilisha na tumejidharaulisha, ndio maana yote hayo yametokea. Nitakupeni maneno mafupi ambayo ameelezea mtoto mdogo huko huko katika nchi za maadui zetu au nchi za kigeni au nchi ambazo wao ndo walokejeli na wakajaribu na wakafanya mpaka wakamchora mtume wetu. Huyo mtoto anahadisia, anasema mwalimu wake alimuomba, aliwataka darasa zima wamchore mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mtoto alipopewa kalamu na karatasi akaanza kushangaa, nitachora nini au nitafanya kitu gani mimi? Akanyosha kidole chake kumwambia mwalimu wake kuwa mimi siwezi kumchora mtume wetu, lakini yule mwalimu hakumsikiliza. Kwa yule mtoto anasema nikafunga macho yangu. Alipofunga macho yake akamwona mamake anavolia huku anamuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Akamwona babake anavyosali usiku, akamwona dadake anavyodhalilishwa, anavyovaa hijab katika nchi ya kigeni. Akajiona yeye mwenyewe na marafiki zake, mara nyingine wanakosana, alafu marafiki zake wanakuja kumwomba samahani. Akaona picha nyingi mbele ya macho yake, Waislamu wanavyosaidiana wao wenyewe kwa wenyewe, mambo mengi wanayofanya Waislamu, yote wanayofanya kwa kufuata sira au maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akasema nichore nini au nifanye nini? Akasema mimi sijui kuchora, lakini namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yangu katika kila kitu anachokifanya Muislamu. Anasema nimefunga macho yangu tena nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja mbele yangu huku anacheka. Akasema natamani kumwambia mwalimu wangu, mimi siwezi kuchora kicheko cha mtume wangu kama hichi, wala siwezi kuchora kicheko kizuri kama hichi. Lakini anasema sijaweza kumlaumu mwalimu wangu kwa sababu mwalimu wangu hawezi kumpenda, hajawahi kumpenda mtu hajapata kumuona, lakini mimi nakupenda ya Rasulullah, japokuwa sijakuona. Yule mtoto akasema, ya Rasulullah, ya Habiballah, mimi sijui kuchora lakini najua kuandika. Akasema ya Rasulullah, nakuandikia maneno. Anaambia ya Rasulullah, laiti ungerudi kwetu japo kwa saa kidogo au dakika kidogo au muda mfupi, pengine kurudi kwako kutatusaidia Waislamu na kutatutoa katika majanga tuliokuwa nayo. Haya maneno akayasema mtoto mdogo wa miaka 10. Hii ndio inaonyesha jamani, watoto wakilelewa katika msingi mizuri ya dini na imani wanaweza kumchora Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vichwa vao kwa tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza akawa hayuko na sisi sasa hivi, lakini maamrisho yake na sunna zake na kila kitu chake kiko na sisi. Leo hapa katika hadhara kama hii nitakupeni misingi mitano ambayo tukiwa tutayafata au tukiyafanyia kazi hayo, basi tutakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi insha Allah.
Allahumma amin.
Kitu cha kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia, anatuambia ittaqil maharim takun a'badin nas, jiepushe na maharim, na vitu vilaharimishwa, utakuwa wewe ndo mcha Mungu mkubwa na wewe ndo utakuwa abid mkubwa au mwenye kufanya ibada mkubwa. Anasema laisa a'badu nnas, si yule mwenye kuabudu sana, yule mwenye kukaa usiku anakesha na kwa qiyam al-layl na mchana anafunga, alafu huko anasema watu. Sio mtu ambaye usiku anakesha kwa kufanya ibada alafu huko anasema uongo. Sio mtu ambaye anafanya ibada anafunga na kufanya ibada.
Lakini huku anaudhi watu au anakata rahim zake au hasaidii watu. Yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayejipusha na kila jambo la haramu. Kila unalijua hili ni la haramu, unatakiwa ujiepushe nayo, wewe ndio utakuwa abadi nnas. Huo ndio msingi wa kwanza. Wa pili, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, irdha bima qasama Allahu lak takun aghna nnas, kinai kwa kile ulichokuwa nacho utakuwa tajiri kuliko watu wote. Ukikinai kwa kile ulichokuwa nacho ndo utaishi mfalme katika dunia hii. Ukikinai kile ulichokuwa nacho wewe utaishi kwa raha, na hasa ukiwa unafikiria kwa maisha ya duniani sio maisha, lakini maisha ya kesho akhera ndiyo maisha. Anasema wanazuoni, ukiona mambo mazuri, ukiona anasa, ukiona watu katika starehe, pale pale we kumbuka kusema Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah, hakika hamna maisha ila maisha ya kesho akhera, ambayo haya ndio tunategemea na haya ndio maisha ya milele. Kwa hiyo tukinai vile vitu ambavyo viko katika mikono ya watu, sio maana tusistarehe, wala sio maana kwa tusitafute pesa au tusitafute utajiri, tutafute lakini kwa njia za halal. Na kama unaambiwa hii njia ya haramu itakupelekea, basi epukana nayo, kwa sababu hiyo njia haitokupeleka peponi. Kitu cha tatu, usia wa tatu, kitu cha tatu, ahsin ila jarik, kaa wema na majirani zako. Jirani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kausia mpaka jirani wa saba. Kwa hiyo kaa wema na jirani zako. Lakini sasa hivi majirani utaona wanagombana kwa ajili ya parking, majirani wanagombana, mmoja ataongeza sauti, majirani kila jambo watu wanajaribu kugombanisha na majirani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jibril kaja kumuhusia kwa majirani, mpaka akafikiri labda wataambiwa sasa hivi warithiane majirani. Ahib linnas ma tuhibbu linafsik, usia mwingine, penda kwa nafsi yako wewe kile unachokipendea wewe nafsi yako ndio mpendee mwenzako. Ikiwa kila mmoja katika sisi kile hakipendi kwa nafsi yake yeye afanyiwe, hamfanyii mwenzake, basi tutaishi wote katika raha. Kama hupendi watu wakuchokoze na usichokoze watu. Kama hupendi watu wasikutukane na wewe usitukane watu. Kama hupendi watu wakuibie na wewe usiibie watu. Kitu chochote ambacho hupendi watu wakufanyie na wewe pia usifanyie watu. Msingi wa mwisho anasema usiwe mwingi wa kucheka. Mwingi wa kucheka sio kama maana hiyo kuwa kwa sababu tunajua wote kutia furaha kwa watu wenye huzuni ni nzuri na inatakiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhusia kutuambia tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kumchekea tu ndugu yako ni sadaka. Lakini kicheko kinasema hapa, kile kicheko ambacho hakina mpaka, au vicheko tu moja kwa moja, maskhara moja kwa moja, watu wakikaa vikao vao vote ni maskhara, hivyo ndo havitakiwi. Lakini kuchekesha au kufurahisha watu ndiyo tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo kama hii misingi mitano tutaifanya, ya kwanza kabisa tujiepushe na maharim, tukae na majirani zetu vizuri, tusiwapendee wenzetu yale hatuyapendi, tuache kufanya mzaha sana, tufanye kila ambacho tunaweza kukifanya kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake, basi tutakuwa sisi katika watu wa peponi. Nadhani wote tumekusanyika hapa, lengo letu lete kumuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sisi tunampenda, lakini hatuwezi kumpenda kama hatujafanya nini, hatujafata sunna yake. Kwa heshima alaikum, ndugu zangu, mama zangu, tusitoke katika mwezi huu wa Rabiul Awwal ila kila mmoja anaonyesha mapenzi yake juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tutaonyeshaje mapenzi yetu? Kwa kufata sunna zake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.